Hapo. Amen. Lakini ukienda mahali, hata kama kuna kelele, kuna kelele za kueleweka. Nasikia kuna masauti mengi, lakini masauti yale ambao yako hapo ni masauti tofauti tofauti kabisa. Ukisoma kitabu cha Kutoka, Exodus, taona wakati ambapo Musa alienda kule mlimani na wakawa wanashuka, akawa anashuka akiwa na, nafikiri alikuwa na Harun ama Joshua, na alikuwa na Joshua. Maandiko inasema walisikia makelele katika kambi, kasikia kelele nyingi zikitoka kwenye kambi, na Joshua akasema hizo ni kelele za vita, lakini Musa akamwambia hapana, hizo kelele sio za vita, zilikuwa ni kelele tofauti, zilikuwa ni kelele ambazo hazimtukuzi Mungu. Kwa hivyo Musa alitambua. Kwa hivyo utaweza kuelewa ile kelele ambayo iko mahali. Unaweza kuwa hapa tumetulia na shetani akapenya aleta kelele zingine ambazo hazieleweki. Na hivyo ndivyo ambavyo mambo mengi anafanya kwa ibada kama hii. Siku hizi unajua kuna mitundo mbalimbali. Naweza kuona mtumishi wa Mungu akihubiri, kaona watu wameanza kukuja hapa, wanaanza kuangusha vitu hapa, na wakati hawajaambiwa hivyo, na hiyo ni roho ya kuinterfere na roho wa Mungu. Amen. Watu nataka kila mmoja atulie, hata kama ni gift, hata kama ni gift atulie. Amen. Ndio tukaweze kutembea pamoja. Nataka pia kwa nafasi niwakaribishe nyote ambao mmekuja. Bwana wabariki sana kwa kwenye ibada hii. Wewe ni wa maana sana, kwa sababu kama ungekuja, nataka nikuhakikishie ya kwamba hakungekuwa na ibada hapa. Ibada ni wewe na mimi na yule mwingine. Ingekuwa ni nyumba tu inasimama pale, watu wanauliza ni nini ilikuwa inaendelea pale, lakini kwa sababu umekuja, uwepo wako hapa unatambulika mpaka na mbinguni, kwa sababu Yesu ako hapa na anakuona, anajua kila kitu ambacho unahitaji. Nataka tuendelee na mafundisho siku ya leo ambao tulianza mwaka ukianza, yale ambao timu ambao Bwana alitupatia ya mwaka huu bado tunaichambua, tunaichunguza ndani, kwa sababu bila kuielewa ni ngumu kuona mambo mengine yakitimia katika maisha yetu. Na tulisema mwaka huu, wale tulikuwa nao mwaka ukianza, ni kwamba ni mwaka wa urejesho na mwaka wa kuinuliwa, a year of restoration and exaltation. Na tukasema kuna mambo mbalimbali ambayo ni muhimu sana, ambao ni lazima yatendeke ndio tukaweze kufika mahali ambapo Bwana ametuzungumzia tukaweze kufika. Na tukasema ya kwamba ni lazima kuwe na urejesho wa kuweza kuwa na toba iliyokamilika, toba ile Bwana anataka. Ni lazima kuwe na urejesho wa nguvu za kumtumikia Mungu. Ni lazima pia kuwe na urejesho wa afya njema katika maisha yetu, na ni lazima kukawe na urejesho wa heshima, urejesho wa amani, urejesho wa kile ambacho tumepoteza, na lazima kuwe na kuinuliwa na kutukuzwa kwa kanisa na wewe ambao uko hapa. Tumezungumza mengi, tumejifundisha, na leo nataka nizungumze juu ya kurejeshewa heshima, kurejeshewa heshima juu ya maisha yetu, restoration of honor, restoration of honor. Na hiyo inapatikana katika mstari wa 4 wa ile sehemu tulisoma na ambao tunaendelea na kuegemea, ambao iko katika Zaburi 103 mstari wa kwanza mpaka wa 5. Hapo ndipo mahali ambapo tunaegemea sana, na Joshua 3:7, hapo ndipo tumepata mwelekeo. Maandiko inasema hivi katika hiyo Zaburi ya 103 mstari wa 1 mpaka 5: E nafsi yangu umuhimidi Bwana, naam vyote vilivyo ndani yangu vilihimidi jina lake takatifu.
Lihimidi jina lake takatifu. Ee nafsi yangu, umuhimidi Bwana, wala usisahau fadhili zake zote. Akusamehe maovu yako yote, akuponya magonjwa yako yote, haukomboa uhai wako na kaburi, hakutia taji ya fadhili na rehema, hakutia taji ya fadhili na rehema, hakutia taji ya fadhili na rehema, aushibisha mema uzee wako, ujana wako ukarejeshwa kama tai. Na Joshua 3:7 inasema, and the Lord said to Joshua, today I will begin to exalt you in the eyes of all Israel, so they may know that I am with you as I was with Moses. Hayo ndio ambao tuna mistari ambao tunaegemea kabisa kwa mafundisho haya, na tunashukuru Mungu kwa mahali ambapo tumefika. Tumefika pointi ya 4 ambao ni restoration ya honor, restoration ya honor. Na nataka niseme kwamba kila mmoja wetu anapenda akaweze kuheshimiwa. Tunataka heshima, tutaki kudharauliwa, tunataka tuheshimiwe, na heshima huwa haikuji kwa njia yoyote nyingine. Heshima iko na njia ambazo inaweza kupatikana kwetu sisi ambao tunataka kuheshimiwa, ambao tunataka kuitwa waheshimiwa. Ni lazima kukawe na mambo mbalimbali. Na jambo la kwanza ambao tunataka tuelewe ni kwamba heshima ni nini. Wakati ambapo tunaheshimu mtu, tunaheshimu mtu kwa sababu gani? Tunaheshimu mtu kwa sababu ya vile ambavyo yeye mwenyewe amejiweka, vile ambavyo amejiweka. Na tunaweza kuheshimu mtu kwa yale ambao ametenda katika maisha yake. Kuna wale ambao wanaheshimiwa tu kwa sababu walishinda medali fulani, kwa sababu walishinda medali fulani. Natamani, nakumbuka wakati ambapo nilikuwa ninafanya kazi Nakuru, niliona watu wanakimbia, wanaenda hivi na barabara, na nikauliza ni nini ambao inaendelea, na nikakuta ni yule mwanariadha yule ambaye alikuwa na win marathon, alikuwa ametembea mji wa Nakuru, na watu wakamuona, wakamtambua na wakakimbia kwenda kumsalimia, wakampatia heshima kubwa. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya yale ambao ametenda. Na sisi ambao tunaitwa watoto wa Mungu ni lazima tukajue ya kwamba Mungu wetu ambaye ametuokoa, ambaye alituumba, naye anastahili kuheshimiwa. Yeye kwanza ndiyo anastahili heshima zote katika mbinguni, ulimwenguni, chini ya mbingu na hata baharini, kwa sababu maumbile yote ni yake. Yeye ndiye ameumba kila kitu ambacho kinaonekana, kila kitu ambacho kiko katika existence ni yeye mwenyewe amekiumba, na kwa sababu amekiumba, yeye mwenyewe anastahili kuheshimiwa kila wakati, anastahili kuinuliwa kila wakati. Heshima ni kuinua, unamuinua mtu, unamweka mahali, unaongeza kile ambacho ako nacho, unaongeza kwa kumheshimu, unaongeza kwa kumuinua mahali fulani katika kulingana na yale ambao ametenda. Na nataka nisome mstari mmoja katika kitabu cha Ufunuo 5:13, 5:13. Kwa sababu gani? Kwa sababu kuna njia tatu ambazo tunastahili kutambua kama tutafika mahali ambapo Bwana anataka kurejeshea heshima yetu. Lazima jambo la kwanza kuwe na uregesho wa kumheshimu Mungu, kuwe na namba ya pili, kuwe na uregesho wa kuheshimu watu, na kisha kuwe na uregesho wa kujiheshimu sisi wenyewe na kuweza kutambua sisi ni kina nani na kuishi vile ambavyo inastahili.
Nataka nianze na kumheshimu Mungu. Maandiko inasema katika Ufunuo, Revelation chapter 5 verses 13, verse 13, "And I heard every creature in heaven and on earth and under the earth and in the sea and all that is in them, saying, To him who sits on the throne and to the Lamb be blessing, honor and glory and mighty forever and ever." Hii ni ile ambao Yohana alisikia wakati ambapo alikuwa kule mbinguni akiwa katika roho. Alisikia Mungu akiheshimiwa, akiinuliwa, akitukuzwa na vyote vilio mbinguni, vyote vilio ulimwenguni, vilio chini ya ndani ya nchi na hata zile ambazo ziko baharini. Kwa ujumla alisikia viumbe vyote na vitu vyote ambavyo Mungu ameumba vikiweza kumtukuza Mungu. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya matendo yake. Mungu ametenda mambo makubwa kabisa, na kwa sababu ametenda mambo makubwa kabisa, ni Mungu wa kuheshimiwa, ni Mungu wa kuinuliwa, ni Mungu wa kutukuzwa kila wakati. Na tunapomtukuza na kumuinua na kumheshimu, of course kuna baraka ambazo anaachilia katika maisha yetu. Ni kwa nini ambao tunastahili kumtukuza Mungu? Jambo la kwanza ambalo linataja ni kwamba kuna lazima tukamheshimu kwa sababu ya maumbile yake. Hii tunapata kwa Ufunuo 4:11, maumbile yake, because of his creation, tunastahili kumheshimu. Yaani ukiona ule mlima pale, unastahili kumheshimu Mungu, unastahili kumwinua Mungu. Kwa sababu gani? Kwa sababu unatambua yeye ndiye ameumba ule mlima. Ukienda kule baharini uone bahari, ile kusanyiko la maji. Ukipanda kule juu angani uone mawingu vile yanatembea katika anga, na uone vitu ambavyo viko juu. Ukiona nyota usiku, ukiona mwezi na jua na zile vitu ambavyo Mungu ameumba, tunastahili kumuinua na kumtukuza. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya maumbile yake. Pia tunastahili kumuinua Mungu, jambo la pili, kwa sababu ya baraka ambazo anatubarikia katika maisha yetu. Pengine huwezi kuelewa, lakini nataka nikwambie wewe mwenyewe uko vile ulivyo kwa sababu Mungu amekubariki na akakuwezesha kuwa vile ulivyo. Vitu vyote ulivyo navyo Bwana ndiye amekubariki akakupatia ukawa navyo. Baraka za Mungu ni both tangible na intangible, zinaweza kuwa hazionekani, lakini yote ni kutoka kwa Bwana. Wakati ambapo unaamka ukiwa na afya njema, sio kifurushi ambacho umeweka mkononi, sio kitu tangible ambacho tunaweza kukipima na ratili, lakini afya yako, amani yako, joy, your joy, your peace, your salvation, yote ni Bwana ametenda. Kwa hivyo tunastahili kila wakati kumuinua Bwana na kumtukuza na kumheshimu. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya baraka zake. Tukisoma First Chronicles chapter 29 verse 2 inasema, "Both riches and honor come from you, and you rule over all. In your hand are power and mighty, and in your hand it is to make great and to give strength to all." Hiyo ni First Chronicles 29 verse 12. Jambo lingine ambalo la tatu tunastahili kumuinua Mungu ni kwa sababu ya righteousness yake ama utauwa wake. King Nebukadnezar alitambua hayo wakati ambapo aliona Danieli ameingia katika simba, katika tundu la simba, na akatoka akiwa hana scratch yoyote, akiwa mzima. Alimshukuru Mungu, akamheshimu Mungu, akamuinua Mungu. Kisoma Danieli 4 mstari wa 37 inasema ya kwamba huyu mfalme alisema ya kwamba ainuliwe na aheshimiwe mfalme aliye mbinguni Kwa matendo yake ya haki na njia zake za haki. Hiyo ni Danieli 4:37. Jambo la nne, nataka kwenda haraka nione kama nitakava mambo mengi. Tunastahili kumheshimu Mungu kwa sababu yeye ni Mungu, sababu yeye ni Mungu, yeye ni Mungu, yeye ni Mungu. Hata awe hajatenda jambo lolote, awe hajaumba, awe hajabariki, awe hajafanya lolote, anabaki kuwa ni Mungu. Wakati wa jua anabaki kuwa ni Mungu, wakati wa shida anabaki kuwa ni Mungu, wakati wa baraka, yaani ni Mungu kila wakati, ni Mungu saa zote, yeye ni Mungu. Na tunastahili kumheshimu na kumuinua kwa sababu yeye ni Mungu siku zote. Kisoma Warumi kwanza mstari wa 21, First Romans chapter 1 verse 21 inasema kwa sababu watu walikosa kumtambua Mungu kama Mungu, walikosa kumtambua Mungu kama Mungu na kumheshimu kama Mungu, mioyo yao ilitiwa giza, ikatiwa giza, wakawa hata kile ambacho walikuwa hawajui hawakijui tena, kile ambacho walikuwa wanaona hawakioni tena. Kwa sababu gani? Mioyo yao imetiwa giza. Jambo la tano na la mwisho ambalo ni lazima tukamheshimu Mungu ni kwa sababu tumeamrishwa kumheshimu Mungu. Mungu ametuamrisha na tumeamrishwa na neno la Mungu tukapate kumheshimu Mungu, na tukikosa kumheshimu Mungu, of course kuna penalties ambao tunaweza kupata kutoka kwake. Ukisoma utasoma komandi moja iko katika John 5 mstari wa 23, na ingine unaweza kusoma Proverbs 3 mstari wa 9. Baraka ambazo tunapata wakati ambapo tunamheshimu Mungu. Kuna baraka ambao nimetaja mbili hapa. Moja iko katika Samueli wa kwanza kifungu cha pili mstari wa 30. Samueli wa kwanza kifungu cha pili mstari wa 30. Hapo ikimaliza hiyo, sitasoma hiyo yote, lakini ukimaliza utaona Mungu anasema ya kwamba yeye anaheshimu wale ambao wanamheshimu. Kwa hivyo baraka moja ambao tunapata wakati ambapo tunamheshimu Mungu ni kwamba Mungu mwenyewe anatuheshimu. Ukisoma maandiko utaona watu wengi ambao wameandikwa ambao Mungu aliwaheshimu kwa sababu walimheshimu. Taona kina Ibrahim, taona kina Isaka, taona kina Yakobo na kina Daudi na kina Kale na kina Joshua, watu ambao Mungu aliwainua kwa sababu gani? Kwa sababu walimheshimu na yeye akawaheshimu. Akawaheshimu kwa sababu gani? Kwa sababu walimheshimu. Maandiko mengine anasema kwamba tukimwonea Mungu haya, naye pia atatuonea haya mbele ya malaika. Kwa sababu gani? Kwa sababu hatujamtambua kama yeye ni Mungu. Jambo la pili ambayo inatendeka wakati ambapo tunamheshimu Mungu kwa kuweza kuwa na imani ya kwamba anaweza, kwa kuweza kumtii na kuwa committed kwa mambo yake, yeye naye anatubariki na mema ya kutoka mbinguni, anatupatia afya njema, anatupatia kuishi maisha marefu. Watu ambao wako na afya ya Mungu wanaishi maisha marefu, na pia anatujaza baraka zake, anatuprosper katika maisha yetu. Kuna baraka nyingi ambazo zinapatikana, na pia wakati ambapo tumekosa kumtii Mungu na kumheshimu, pia anatukashifu. Kuna maandiko ambao iko katika Malaki 1:6 ambaye Mungu analalamika, anasema mimi ni baba yenu, mbona hakuna heshima kutoka kwenu? Mnaheshimu baba zenu za hapa ulimwenguni, heshima yangu nayo iko wapi? Kwa hivyo Mungu anaturebuke wakati ambapo tunakosa kumheshimu. Na ukisoma pia kwa kitabu hicho hicho Malaki 2:2, Malaki kifungu cha pili mstari wa 2, unaona pia hapo ametaja laana ambao inapatikana wakati ambapo tunakosa kumheshimu Mungu.
Bwana atusaidie tukaweze kumtambua Mungu kama ni Mungu na kumheshimu siku zote, kwa sababu wakati ambapo tunamheshimu Mungu, maandiko imesema hivi, imesema yeye anaheshimu wale ambao wanamheshimu. Na wakati ambapo tumemheshimu Mungu, hapo ndio tutapata uregesho wa ile heshima ambao tunastahili kuwa nayo kama watoto wa Mungu. Sehemu ya pili, jambo la pili ambao tumesema ya kwamba tuna Bwana atusaidie tukaweze kufanya ili tukafike mahali ambapo ni pa kuheshimiwa, ni kuweza kuheshimu watu, kuweza kuheshimu watu, restoration of honor to people. Lazima tuwe na kuheshimu watu na tunastahili kuheshimu watu wote. Tukisoma kitabu cha kwanza cha Tito 2 mstari wa 17 19 inasema hivi. First book of Peter chapter 2 17 to 19 inasema, honor everyone, honor everyone, love the brotherhood, fear God, honor the king, servants, be subject to your masters with all respect, not only to the good and to the gentle, but also to the unjust. For this is a gracious thing when, mindful of God, one endures sorrows while suffering unjustly. Wakati tunasoma mambo haya, utakuta kwamba Bwana anatuhimiza, neno la Mungu linatuhimiza tukaweze kuheshimu watu wote, kuheshimu watu wote. Hapo ndipo maandiko imetaja. Na ukisoma katika sehemu mbalimbali za maandiko za Biblia, utaona kuna watu wa heshima wametambulikana ndani ya neno la Mungu, wanatambulikana kule mbinguni, wale ambao kando na kuheshimu watu wote, maandiko inataja tunastahili kuwaheshimu. Na maandiko inasema hivi, inasema jambo la kwanza ni kwamba tukaheshimu watu wote. Sasa tunaenda kwa points zile ambazo wale watu ambao tunastahili kuheshimu. Maandiko inasema jambo la kwanza, wale special watu ambao wametajwa kwa maandiko wa kuheshimu. Mtu wa kwanza ambaye anastahili kuheshimiwa anapatikana kwa Waefeso 6 mstari wa kwanza. Inasema, children, obey your parents in the Lord, for this is right. Lazima tukaheshimu our spiritual parents. Our spiritual parents, lazima tukawaheshimu wazazi wetu wa kiroho. Lazima maandiko inatuhimiza tukawaheshimu wazazi wetu wa kiroho. Mzazi wako wa kiroho ni nani? Ni yule ambaye anayekuhudumia katika maisha yako ya kiroho. Na nikipata kuweza kuextend zaidi, ni kila ndugu na dada ambaye anaitwa kwa jina la Bwana anastahili kuheshimiwa, hata kakiwa ni katoto kadogo, kakiwa na Roho wa Mungu, Roho wa Mungu anakaa ndani yake, Mungu anakaa ndani yake, kanastahili heshima. Unastahili kuheshimu yule ambaye Mungu ameweka karibu na wewe, akiwa ni mtumishi wa Mungu, hata kama ni kitoto cha Sunday school kinastahili kuheshimiwa. Kwa sababu gani? Kwa sababu Mungu mwenyewe anakaa ndani yake. Na unamheshimu kwa njia gani? Heshima haina mambo mengi. Unamuinua, unamuona, unamuheshimu, unamuweka mahali ambapo panatambua yeye ni nani. Hivyo ndivyo maandiko inasema, unatambua mahali ambapo yuko, unatambua yeye ni nani. Vile vile tunatambua Mungu ni muumba mbingu, natambua huyo ni mzazi wako wa kiroho. Hata kama haumpatii kitu, patie heshima ile ambao anastahili, na ukimpatia heshima na yeye Mungu anatambua yale ambao umefanya. Tunaishi nyakati ambazo watumishi wa Mungu hawaheshimiwi, lakini wakati ambapo tulikuwa tukiwa wadogo, tulikuwa tunajua mtumishi mmoja tu wa Mungu, sio alikuwa anaitwa Mutua, alikuwa anaitwa Pastor Mutua, ama alikuwa anaitwa nani? Yule alikuwa anabeba bagi. Akitoka kule kanisani Kasinga, watu ni kama wanakaa kando Mtumishi wa Mungu apite. Wale ambao walikuwa wanaweza kushika ile bagi yake wanamsaidia kubeba. Tulikuwa tunaheshimu watumishi wa Mungu na walimu, tulikuwa tunawaheshimu sana, lakini hayo ni mambo ambayo hayatendeki siku hizi. Unaweza kuona mtoto mdogo ama mtu wa kawaida akisema maovu juu ya mtumishi wa Mungu bila heshima, akiongea carelessly juu ya mtumishi wa Mungu. Wewe sio yule ambaye Mungu amekuweka ujaji watumishi wa Mungu. Kuna mambo mengi tunayaona, kuna watumishi wa Mungu tunaona mambo mbalimbali wanatenda, unaweza kuona kama ni mambo ambayo si ya kawaida, na huenda akawa si ya kawaida kulingana na neno la Mungu, lakini kuwa mwangalifu kifungua kinywa chako ukianza kuwatajataja. Kwa sababu gani? Kwa sababu mtu wa Mungu huwa anabaki kuwa mtu wa Mungu hata akiwa hapo namna gani. Haleluya, haleluya. Kuna maandiko inazungumzia juu ya nabii mzee, sijui utapata wapi usome, ambaye alikuwa ni nabii mzee, na kile alisema kilifanyika. Alifanya mambo akasababisha hata mtumishi wa Mungu akafa. Kwa sababu gani? Kwa sababu mtu wa Mungu, mafuta ya Mungu, hata kama amebadilika, bado mafuta ya Mungu yanakaa yakiwa ndani yake. Kwa hivyo tunastahili kuheshimu watumishi wa Mungu. Kama sisi wenyewe tutafika mahali ambapo tutapata uregesho wa kuweza kuishi maisha ya kuheshimiwa. Jambo la pili ambao tunastahili, mtu wa pili ambao ametajwa sana tukaweza kumheshimu ni mzazi wa kawaida. Yule mzazi amekuzaa kwa nyama na damu, mzazi wa nyama na damu, yule ambaye anakuzaa. Maandiko inataja kabisa, ni one of the 10 commandments. Inasema, honor your father and your mother that your days may be long in the land that the Lord your God is giving you. Hiyo iko katika Exodus chapter 20 verse 12, na pia unaweza kuipata tena katika kitabu cha Waefeso 6 mstari wa kwanza mpaka 3. Hiyo mstari wa kwanza mpaka wa 3 wa Waefeso inasema, children, obey your parents in the Lord, for this is right. Honor your father and mother. This is the first commandment with a promise that it may go well with you and that you may live long in the land. Hii ni onyo kubwa kabisa na promise ambayo ni kubwa kabisa ya kwamba ukiheshimu mzazi wako, ukimheshimu tu mzazi wako wa nyama na damu, maisha yako yatakuwa marefu. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya kwamba mzazi wako atakubariki wala hatakulaani, atakubariki. Wengine wetu tunaishi nyakati ambazo wazazi wanadharauliwa. Naweza kuona kijana mdogo anadharau baba yake, msichana anadharau baba yake, yaani hana heshima kwa mzazi wake, amuheshimu kabisa kama mzazi wake. Anaweza kuongea chochote mzazi akiwa pale, anaweza kuvaa lolote lile anataka mzazi akiwa pale, anaweza kufanya yale ambayo anataka mzazi akiwa pale, bila heshima yeyote. Maandiko inasema tukikosa kuwaheshimu wazazi wetu, siku zetu hapa duniani zinakuwa ni chache, zinakuwa ni chache kwa sababu hatukuwaheshimu wazazi wetu. Kwa hivyo Bwana atusaidie wale ambao bado tuko na wazazi wako hai. Mzazi wako hako hai na unamuona mahali alipo, wewe mheshimu mzazi. Wewe jihesabu ya kwamba umebarikiwa sana. Wakati mwingine huwa ninatamani nasema, mama yangu angekuwa hako hai, vile ningempamba, haleluya, vile ningemfurahia, vile ningetembea na yeye, si kama ningempeleka kule Miti Muonza, tunaenda huko tunakata upepo kabisa huko, tukifanya pikiniki na yeye hapo. Haleluya. Wewe mzazi wako ako hai, pende mzazi wako, mheshimu mzazi wako. Jua tu mzazi akai siku zote. Haleluya. Siku ingine maisha ikiendelea, ifike mahali mwisho utakuwa hauna yeye.
Saa ingine tunasema wanatutesa. Hakuna mzazi anatesa mtoto, hakuna mzazi apendi mtoto wake. Amen. Pende huyo mzazi wako hata kama anakaa namna gani, muheshimu, muheshimu. Mzazi kitu moja anahitaji kabisa kuliko blanketi, kuliko vyakula na nyama na tutu vitu, ni heshima. Muheshimu, asikie ameheshimiwa, asikie mtoto wake anamheshimu. Na itakuwaje mpaka hivyo? Ni kuelewa anapenda nini, ni kitu gani anataka, kama ni kumsaidia, ni msaada gani anataka, tendee hayo. Na maandiko yanasema ya kwamba siku zako zitakuwa ni mingi. Kwa sababu gani? Kwa sababu umeheshimu mzazi wako. Jambo la tatu ambaye imetajwa mtu wa kuheshimu ni mwanamke. Maandiko inasema ya kwamba mke aheshimiwe, mke aheshimiwe, mume aheshimu mke wake. Kisoma kitabu cha Petero wa kwanza mstari wa 3:7, First Peter 3:7 inasema, likewise husbands, live with your wives in an understanding way, showing honor to the woman as a weaker vessel, since they are heirs with you of the grace of life, so that your prayers may not be hindered. Maandiko inatuhimiza tuheshimu wake zetu. Heshimu tu mke wako, mheshimu mke wako, kwa sababu maandiko inasema nyinyi ni warithi pamoja na Kristo. Mheshimu tu, hata kama kuna mahali mambo haikwenda vizuri, mheshimu. Kwa sababu gani? Kwa sababu ni mke wako, na usipomheshimu hamtaweza hata kuomba. Maandiko inasema hamtaweza kuomba. Na kama ni mke ambaye ameokoka, Yesu Kristo anakaa ndani yake, ni lazima ukawe mwangalifu sana. Ni lazima ukajue ya kwamba ndani ya huyo mke wako Mungu anakaa ndani, Mungu anakaa ndani. Na kama unaweza kuheshimu wale wadada wengine wa kanisani na kuheshimu mke wa mchungaji na kuheshimu mama wa kanisa, yule mama ambaye ni wa kanisa, unastahili pia umheshimu mke wako, hata kama sio ile heshima ambaye ulikuwa nayo ukiwa ujanani, heshima ya kutambua ya kwamba yeye pia ni mrithi katika ufalme wa Mungu, ni dada ndani ya Kristo, ni mtumishi wa Mungu. Huyu mke wangu namheshimu kama mke wangu na ninamheshimu kama mtumishi wa Mungu. Wakati ambapo ninagonjeka, yeye ndiye ananiwekelea mkono, ananiombea. Wakati ambapo mambo hayaendi vizuri, ni yeye anasimama kwenye pengo, anasimama kama mtumishi wa Mungu na anaomba. Na kwa sababu ninaheshimu wadada, pia namheshimu mara mbili, kwa sababu ni mke wangu na pia ni dada ndani ya Kristo. Kwa hivyo wanawake waheshimiwe na wanawake wake zetu waombewe na wainuliwe, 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 sio kushushwa moyo kila wakati. Waume wengine wanashusha wake zao moyo kila wakati, hawatambui kama ni wake zao, hawapatii nafasi ile ambao wanastahili, wanaweka wengine mbele, anatambua wake wengine, wanawake wengine zaidi ya wake zao, lakini maandiko haistahili kuwa namna hiyo. Maandiko inasema tutambue ya kwamba huyo mke ni mrithi pamoja na wewe katika neema ya uzima wa milele. Na jambo la pili, kosa kumheshimu, basi maombi pia yatakuwa na shida. Mtu mwingine ambao ametambulikana aheshimiwe ni mume, na hiyo iko katika Waefeso 5:33 inasema, however let each one of you love his wife as himself, yaani mwanaume apende mke wake kama vile anavyojipenda. And let the wife see that she respects her husband. Hiyo ni kuona mume wako. Ni lazima ukaweze kumtambua mume wako na kumheshimu mume wako. Mimi huwa ninasema namna hiyo, ndoa ambayo haina heshima ni ndoa ambayo haiko. Hiyo ni kama partnership. Kampuni watu wanakuwa na partnership wa share profits, lakini ikiwa hakuna heshima, mke aheshimu mume wake, Na mume wake aheshimu mke wake, basi wanakuwa hawana relationship ile ambayo Kristo aliweka wakati aliunganisha mume na mke, aliweka wawe kitu kimoja. Heshima huwa inagawa familia. Ikosa kuheshimu mume wako, hauna mume. Sidanganywe na mtu, hauna mume. Unaweza kuwa na partner wa kusukuma maisha, lakini kwa macho ya Mungu hauna mume. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya kwamba mume ni wa kuheshimiwa, ndio akuwe mume. Mume ni wa kuongozwa, ndio akuwe mume. Anajengwa. Kikosa kujenga mume wako, hatajengeka. Kikosa kujenga yule ambaye Mungu amekupatia, hataheshimiwa hata kule nje. Maandiko inazungumza, nenda ukasome Mithali 31, Mithali 31 31. Taona mama pale ambao anatambulikana kwa matendo yake, vile mume wake alikuwa anaheshimiwa, vile alikuwa anatunza nyumba yake, vile alikuwa anaheshimika. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya yale ambao alikuwa anafanya kwa ajili ya familia yake. Ni lazima ukajifundishe kuheshimu mume wako. Una mume mwingine na hutawahi pata mwingine. Kama ni Mungu alikupatia huo, ndiye mume ambaye alikupatia. Muheshimu, muheshimu kabisa, muweke mahali ambapo anastahili kuwa, muinue, muinue mahali ambapo utajivunia hata wewe mwenyewe. Mwanaume hupenda kusikia ni mwanaume, na mwanaume amepewa mamlaka ya kuexercise kama priest hapo nyumbani. Kikosa kumweka hapo, nyumba yako haina priest. Takuwa haina priest kwa sababu gani? Kwa sababu haukumpatia nafasi ya kutawala, hakuwa na nafasi hiyo. Na siku hizi tunaishi maisha ambao mwanamke anatawala, anatawala maofisini, anatawala nyumbani, anatawala kisiasa, anatawala. Ni vizuri kutawala, lakini ikifika kwa mume wako, nyenyekea, uongozwe, kwa sababu Mungu amekuweka uwe chini yake. Haleluya, amekuweka uwe chini yake. Kama kuna ndoa yenu ita exist, lazima ukae hapo chini. Haleluya, umheshimu, lazima umheshimu, ndio mambo yasonge mbele. Haleluya, haleluya, ndio mambo yasonge mbele. Jambo lingine, special people ambao ni wa kuheshimiwa, wako iko katika kitabu cha First Peter pia, chapter 5 verse 5, ni viongozi, elders, wale ambao ni elders ambao maandiko inasema, likewise you who are younger, be subject to the elders. Clothe yourself all of you with humility toward one another, for God opposes the proud but gives grace to the humble. Hiyo ni vijana kuheshimu wale ambao ni wakubwa zao. Jambo lingine, pointi nyingine iko katika hiyo hiyo Timothy wa kwanza, na First Book of Timothy chapter 5 verse 3 inasema, honor widows who are truly widows. Yaani heshimu wale ambao ni widows, ni wale ambao wajane, wale ambao ni wajane. Kuna wajane ambao si wajane kwa kulingana na umri na kulingana na mapato yao, yaani kuna wako na mahali fulani, lakini kuna wale ambao wa kuheshimika sana na kusaidiwa kwa sababu ya situation na condition yao. Kwa hivyo maandiko inasema waweze kuona wale ambao wanastahili kuwa honored ama kuheshimiwa, na pia vile ambavyo amejiweka. Jambo lingine na naamini ni ya mwisho ambao nataka nitaje iko katika Leviticus 19 verse 32. Leviticus 19 verse 32. Hii ni mambo ya wazee, mambo ya wazee. Inasema, you shall stand up before the grey, you shall stand up before the grey head and honor the face of an old man, and you shall fear your God. I am the Lord. Hii ni mambo ya sasa, kuheshimu wazee, kuheshimu wazee wale wako na nywele nyeupe kama hii yangu. Tuko pamoja? Heshimu hiyo nywele, hata kama mzee Amekunywa, ameanguka kule, ako na nywele nyeupe, muheshimu. Kwa sababu gani? Kwa sababu kuna neema fulani inakaa ndani ya maisha yake, kuna neema ambayo inatembea katika maisha yake. Mungu ambaye yule amemweka mpaka awe na hiyo nywele nyeupe, ako na kusudi juu ya maisha yake. Ni mzee ambaye amepitia mambo mengi, ni mzee ambaye ameona mambo mengi, na ni mzee ambaye ako na neema, anaweza kukutamkia kitu maisha yako yakabadilika. Huwa kuna mchungaji mmoja ambaye ni mkubwa kule Nigeria, na alisema kuna wakati alitembea mahali na akaenda akakuta makaburi ya huko, yaani wale watu aliona huko wanatembea ni watu wazee, wamezeeka mpaka wamekuwa na miaka mingi, na akaona makaburi pia ni watu wamekufa wakiwa miaka yao imejaa, wamezeeka kabisa. Na akasema kwamba aliwaza ndani ya moyo wake, nafikiri hiyo ilikuwa ni uongozo wa Roho Mtakatifu. Akasema aliona kwa hiyo kijiji alikuwa ametembea, kuna neema fulani ambao iko mahali pale inayosababisha watu wakae miaka mingi, na akashawishika atafute mtu mzee kabisa. Akaambia ndugu moja, nataka nitafutiwe mzee mmoja, yule mzee kabisa, niende nikamtembelee. Na akapata kumtembelea, na alipoenda akamtembelea huyo mzee na akaweza kutamkiwa na huyo mzee. Anasema tangu siku hiyo maisha yake yalibadilika, huduma yake ikabadilika. Kwa sababu gani? Kwa sababu kuna neema inatembea ndani ya wazee, kuna kitu kinatembea ndani ya wazee. Kuna pia rafiki yangu mwingine aliitwa na mzee, akipita tu njiani akaambiwa, wewe kijana njoo hapa. Mzee ameketi tu kando ya njia, akaenda na akaambiwa nipe shilingi 100. Akafikiria haraka na akatoa akampatia, na hapo ana nyingine, akapeana hiyo shilingi 100. Na huyo mzee akamwongelesha, akamtamkia, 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 na akasema tangu siku hiyo alitamkiwa na yule mzee, maisha yake yalibadilika. Ile mambo yote ambayo ule mzee alitamka yamekuja kupita katika maisha yake. Kwa sababu gani? Kuna neema fulani inatembea katika wazee. Ukiona mzee, heshimu mzee, mheshimu tu. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya neema ile Mungu ambaye ameweka ndani ya maisha yake. Hata kama sio hekima, hata kama hana hekima nyingi, hata kama hapendezi sana, hata kama unajua historia fulani ya huyo mzee, mheshimu tu kwa sababu ya ile neema ambao inatembea katika maisha yake, ile neema ambao imemweka siku zote hizo ambazo ameishi. Mheshimu. Wengine ni mababu zetu, wengine ni wazee waliye mtaani, wengine ni watu ambao tunawajua. Waheshimu. Kwa sababu gani? Kwa sababu maandiko inasema tuwaheshimu, na tunapowaheshimu nao Mungu naye anawatumia kwa baraka katika maisha yetu. Ukisoma maandiko utaona ya kwamba wazee kama Isaka walibariki watoto wao wakiwa wamezeeka sana. Kina Yakobo walibariki watoto wakiwa wazee, wale ambao walikuwa na waheshimu, wanabariki wakipishana mikono namna hii. Kwa sababu gani? Kwa sababu vile tunavyoheshimu wazee ndivyo ambavyo Mungu naye anaachilia neema ya kuweza kuleta baraka juu ya maisha yetu. Kwa hivyo ni vizuri wapendwa, mahali tunaenda, mahali ambapo Bwana anataka tufike, ni lazima tukapitie viwango vya kutambua wale ambao wanastahili heshima na kuwaheshimu. Tukiwaheshimu tunajiheshimu sisi wenyewe. Kuna msemo unasema hivi, unasema heshima sio utumwa, heshima sio utumwa. Sijui yule alikuwa anasema hiyo alikuwa anataka kusema nini, lakini najua jambo moja ya kwamba wakati ambapo tunaheshimiana, heshima ni two way. Ndio Mungu anasema hapo katika kitabu hicho cha kwanza cha Samueli wa pili ya kwamba anaheshimu yule ambaye anamheshimu. Heshima ni two way, ni kitu ambacho kinazaa heshima. Kiheshimu mtu atakuheshimu kwa sababu gani? Umemheshimu. Ukiheshimu Mungu naye anakuheshimu kwa sababu na wewe umemheshimu. Na aliyesema heshima sio utumwa, najua alimaanisha kwamba kuheshimiana sio utumwa. Unajua utumwa hauna malipo, hakuna mahali unalipwa ukiwa ni mtumwa, lakini ukiheshimu wewe mtu yeyote, kuna malipo ya kwamba wewe mwenyewe pia utaheshimiwa. Kwa sababu gani? Kwa sababu heshima sio utumwa, yaani kunamaanisha si bure. Unapoheshimu mtu na pia unapoheshimu si kwamba unafanyika kuwa mtumwa. Hiyo iko na two way. Heshima sio utumwa, fanyiki kuwa mtumwa na pia si bure. Kwa sababu gani? Kuna malipo. Kwa hivyo nataka Bwana atusaidie. Huu ni mwaka wa kuinuliwa, ni mwaka wa kurejeshewa heshima. Na nakumbuka wakati ambapo nilikuwa kijana mdogo, niko primary school huko Mombasa, tulikuwa tunasafiri na Kenya Bus, na ni kama ile desturi nilikuwa nayo ni ya kuheshimu wazee. Nilikuwa naweza simamia hata mtu ako mbali kwa basi, nasema na aitwe akuje aketi, na mimi na kabagi yangu nasimama, mzee anaketi na anafurahi sana, nitamkia mambo mengi hapo tu kwa Kenya Bus. Siku hizi hakuna mtoto atakuinukia. In fact ukikaa karibu na wao wanainamisha kichwa. Tuko pamoja? Nainamisha kichwa. Nang'ang'ana hapo, unapigwa pande hii na pande hii, unafinywa mzee, unafinywa. Saa ingine hata nishaona mtu anataka kuketi chini kwa basi, keti chini, amefinywa, hawezi simama tena, na hakuna mtu anajali, kuna mtu anashughulika, naambiwa ajipange. Akipanga aliona imejaa, sawa sawa, lakini haikuwa hivyo tangu hapo awali. Haleluya, tuliheshimu wazee. Pia unaona nywele zetu zimekuwa pia na nywele nyeupe, si sawa? Maanake kile unapanda si utavuna tu, si sawa? Heshimu watu watakuheshimu, kwanza kuwaheshimu, nashangaa mbona wako mbali na mimi, mbona sasa wako mbali, si sawa? Kwa sababu hawakuwaheshimu, huku waweka mahali ambapo wanastahili. Unajua kuweka mtu ako mahali, mtu wa heshima ako mahali, ako tayari, ako mahali, lakini sasa ukimheshimu na unampandisha hapo hapo alipo, lakini unampandisha. Mungu bado ni Mungu, na hata kosa kuwa ni Mungu na yeye ndiye muumba vyote, si ni sawa? Lakini wakati ambapo unamheshimu, ile kiwango chake ni kama sasa unamweka kwa kiwango kingine hapo. Haleluya! Lakini bado ni yule Mungu, si ni sawa? Hata wewe ukiheshimiwa hautabadilika, utakuwa bado hapo, lakini utasikia kwamba umeingia mahali, si ni sawa? Na watu wanaishi kwa kuheshimiana na kuinuana. Inuliwa asubuhi, uamke hapo uheshimiwe na uinuliwe hapo, hata kama ni watoto unapangwa pangwa hapo kidogo, hiyo siku yako inakuwa ni siku ambayo unafurahia, si ni sawa? Kwa hivyo kama mtu ameshushwa moyo, mtu ambaye ameamka akaitwa majina akaambiwa hiki na hiki, lakini ikiwa umeheshimika, umeinuka hapo ukaheshimiwa na umefanyiwa mambo mengi hapo nyumbani na unatoka. Mimi nilikuwa nasema hivi, nilikuwa nasema kila siku, siku zote nimeenda tangu 1996. 1996 ndio nilianza kuomba nao mke wangu. Tuko pamoja? Kaanza kuomba asubuhi. Kwa sababu gani? Tulikuwa hatuombi pamoja, lakini akagonjeka akawa amelala kitandani, na tukawa asubuhi tunaomba kabla sijaenda kazini, na ananitamkia baraka. Ninaenda kazini na nikienda nilikuwa najua mimi siko kama wanaume wale wengine, siko kama wale watu wengine. Kwa sababu gani? Tumeomba, nimetamkiwa baraka, nimebarikiwa, siku yangu imetangulizwa baraka. Tuko pamoja? Na nikaishi siku zote hizo, na mambo tulikuwa ninafanya kazi ambayo ni hatari, kazi ambayo pesa inapotea sana, ndio unakuta pesa zilikuwa na haziko, si sawa? Na unaona mahali zimeenda, lakini kurudi haziwezi rudi, kurudi ni neema. Tuko pamoja? Na nikawa nakaa tu na ujasiri, najua siko peke yangu, niko na Mungu, nimeombewa, nimetamkiwa baraka.
Watu wanashangaa wakihangaika na kufadhaika, mimi wananiona niko cool. Haleluya, haleluya, niko kama hakuna kitu imetendeka, na nawaambia wacha tuangalie, let us sleep on it. Ni sawa, kesho tutajua vile tutafanya. Wanashangaa itakuwaje kesho na hii shida ni kubwa namna hii. Tuko pamoja. Naenda nashikana mikono na mke wangu, tunaomba, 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 tunaomba. Kesho yake suluhisho inapatikana. Tuko pamoja. Kwa sababu nasema nini? Nasema kuinua mtu si vibaya. Mheshimu, muinue. Mheshimu, bariki, mweke mahali, mweke kiwango fulani, mheshimu kwa faida yako. Si ni sawa? Na ni vitu ambavyo saa ingine hatuko navyo. Naweza kuwa umezaliwa mahali ambapo watu wanadharauliana, umekuwa kwa community ambao watu wanataniana, wanadharauliana. Matani si kitu ya mtu wa Mungu. Nataniana, mnadharauliana, haistahili kuwa namna hiyo. Haleluya. Heshimianeni, songe mbele. Maisha ni mafupi. Amen. Haleluya. Si unaona kila wakati watu wanaenda, si ni sawa? Tuko tofauti na wao. Hizo siku ambazo Bwana amekupatia, furahia mwenzako, muheshimu. Hautapata anything better than that person. Si ni sawa? Hata ukipata si wako, pengine ni wa mwingine, si wako, wako ni ule Mungu amekupatia. Mheshimu, muinue, pende, zoea kukaa na yeye, pambe. Kitu upamba kikawa kizuri. Wewe hujui, sisi ndio tunajua tunatengeneza vitu. Na pamba kabisa inachongwa, inakaa sawa sawa. Chonge na heshima. Huyo mke wako, huyo mume wako, kwa heshima, kumheshimu na kumpamba na pamba. Inaitwa nini ile wimbo? Sina kupamba. Ile wimbo inaitwa nini? Nafikiri utatuongoza kwa hiyo wimbo. Haleluya. Unapamba mtu, unapamba mtu mpaka hata sura yake inabadilika. Wewe hujui vitu vile vinapamba. Si ni sawa? Anakuwa queen, anakuwa queen hata kama alikuaje. Haleluya. Unampenda, unamjaza, unamjaza kabisa. Unamjaza na upendo mpaka anabadilika kabisa. Haleluya. Si ni kumheshimu tu. Tunazungumzia heshima. Na tutazungumza. Si ni sawa? Tutazungumza. Sijamaliza, nimekava mbili. Siku ya Jumapili nitazungumza juu ya ile heshima yako sasa wewe mwenyewe. Maana lazima tujue kuheshimu Mungu, tujue kuheshimu wenzetu, ndio tujifikie sisi wenyewe na tuanze sasa kupokea kutoka kwa Mungu na kupokea kwa mwanadamu. Si ni sawa? Mwaka wa restoration ya heshima, mwaka wa restoration ya heshima juu ya maisha yetu. Lazima tuheshimiwe. Sisi ni watoto wa Mungu. Najua mtu wa Mungu anastahili. Watu, ukienda mahali watu wawe na fear. Wawe na fear. Watu wa Mungu si wa kuchezea. Wewe huwezi jua. Maandiko inasema katika kitabu ya kwanza ya John chapter 4 verse 4 inasema aliye ndani yetu ni mkuu kuliko yule ambaye ako na ulimwenguni. Aliye ndani yako. Wewe unastahili kuingia mahali watu wana kimya. Watu wana kimya, watu wana kimya. Wanaacha porojo. Ukiingia kwa matatu watu wana kimya. Ukiingia mahali ambapo pako na uchafu, mambo yanabadilika, hewa inabadilika. Kwa sababu gani? Wewe unastahili kuheshimiwa. Wewe ni mheshimiwa. Wale mnawaita waheshimiwa sio waheshimiwa, mheshimiwa ni wewe. Na uheshimiwa wako ni kwa sababu ya yule ambaye ako ndani yako. Ni mkuu kuliko yule ambaye ako katika ulimwengu. Lakini kuna mambo ambayo yametushusha. Kuna ngazi ambayo sisi wenyewe tumeteremka, na kwa sababu tumeteremka kwa hiyo ngazi, heshima kwetu pia ni lazima sasa irudishwe. Haleluya, irudishwe. Huo ni mwaka wa kuheshimiwa. Watu ukiingia mahali unapokelewa, si ni sawa? Naheshimiwa na maisha hali ya yaani mahali ambapo heshima ni muhimu, kuheshimiwa ni muhimu, kuheshimiwa. Huwa ninakumbuka mzee mmoja, ni marehemu sasa, alikuwa anaitwa Kiplagat. Mzee nilimheshimu sana, nilimheshimu. Alikuwa na nywele nyeupe. Yule alikuwa ni wa siasa. Alikuwa ni wa siasa. Tuko pamoja. Kwa DC ni DO, sio ni DC na administrator, na akaja akawa mkubwa kwa Hii ya commission ya Boniface na nini. Nilisafiri na yeye kwa ndege na nikaona, nikasema mimi Bwana anisaidie, nataka kuheshimiwa pia. Si ni sawa? Kutamani kitu si vibaya, ukiona ni kitu kizuri. Si ni sawa? So long as you are not fighting for it. Nikasema mimi nataka nijiweke vizuri kama huyu mzee, niheshimiwe kama yeye. Tulisafiri na yeye siku ile pekee nilisafiri first class ya ndege na nilisafiri kwa kiajali. Tuko pamoja. First class sisi tunaenda na ile ya nyuma kule third coach inaitwa nini? Ile commercial, eh? Economy, tunatembea na economy tena ile ya Rwanda, tunatafuta ile ndege chini. Si ni sawa? Lakini siku hiyo nilienda hapo tukakuta ndege imeondoka. Sasa ikabidi tuweko kwa ingine, ilikuwa inaondoka baadaye. Na kumbe ile inaondoka baadaye imejaa huko tunaendanga. Sasa iko ile first class ndio iko na nafasi. Siku hiyo ndio niliweka mguu mmoja hapo kwa ule mwingine na nikafurahia na tukasafiri na Kiplang'at na nikaona vile anaheshimiwa. Nikasema Bwana nisaidie, nikiwa mzee nikiendelea na kuzeeka nikuwe kama huyo mzee. Haleluya. Kujiweka vizuri ni muhimu. Si ni sawa? Kujiheshimu ni muhimu. Kuheshimu watu ni muhimu. Kuheshimu Mungu ni muhimu. Tuko pamoja. Na hiyo yote ni Bwana atusaidie mwaka huu tufike hapo mahali pa kuheshimiwa, mahali pa kuinuliwa, mahali pa kutukuzwa kwa sababu ya yule aliye ndani yetu. Amen. Basi tunataka tufike.